Sawa.
Kabisa. Yeah. Jina langu naitwa Gladys Wamuta Kiige. Alafu niko na watoto saba. Mtoto mwenye anaitwa Lydia Wegesa ndio ako shuleni darasa ya saba, darasa la nane sasa hivi. Niko na mwingine mwenye anaitwa Paulina Mjali, mwenye anafuata huyo msichana yuko sasa anaenda grade, yaani anaenda grade 6. Ikiwa sasa baragiye sasa igo. Ninde nonde arenge igaa nakobuka Eunice arenge eclass ya gatato na Joseph Kiige class one. Pamoja na akake ngakana gakoburekerwa igaa Monica, rende akaira sukuru kara kohe. Alafu nona omwana sasa igo nkobora arenge sukuru Esther Joan. Haya, nende nonye naibora hano obwene, tukaanza kwasibana nene okwa mwaye omupango gwa Enock mwaye, na mokenge nkobati esukuru arenge grade, arenge eclass kia gatato. Natigire obwana ekero omwana bagenda mbaramosabuti bamoire sukuru ronde he. Ngaikaraa ngaika omogaka one ekero asirire, nkaikara na amang'ana akang'ichora ase omotwe one bono bene. Nature niga ndichoke lakini nkasaba Enock tata oito nturi, ngotera abana bane ntigire, mbarende mpaka ekero Enock arache gonsora inche kuyaa mbatige bange na omorembe. Gochia isiko chiria chionsi bono nintore omoyo, omogaka one omoitoki ekero asirire, nasirire nkaba na amang'ana amarwa bokong'u, bono naitore omoyo ko kong'ana ya Enock, Enock aganturi nkabaho. Nasiekire omonto amanye nasirire na efamiri na eyabo omoitoki, abairi ng'ira bono. Bamura bamwabo naende barenge bambange ati bakaekomenya abwo, omogaka one arenge mwene ase omoyio oye bono, oboroti bwaye bono naende bwaikeire. Nonye bene mbogotereire mpaka bono iga, mbogoteire, tinde na itamboka rionsi ndaihe, nonye bayanchani nyancha iga menya ko bana bane, nebe na omorembe, natogotera eng'ana ya Enock. Enock anturi naende bono mbaroche nigure buya ninde na omogoko omonene, na MHESHIMIWA Kibiriti ninde na omogoko, oranturi ane oranturi, nimanyire nari bono nirikong'u lakini Enock bwana wane nogotora, komwana omonto nogotora kore gonso. Ngambia mbuya mono asante gocha hano, nitabire omoyo one bo mwitabire mobe na moyo montore amo mobe amo na ndiwaso mondeteire momura ngache mbankore omuya, bankore ase abana baye bararara buya nabo bagendire mogotera mwango ntigare, ngotereka mpaka bono iga tobe nabo inwe amo. Naende mbaroche mbae na omogoko omonene, naende mbaroche nigo kama bamura moito ndoche ase obosio bwane, na Enock nabatangatire abaigoro moikire hano tinkamanya gotara mogache gosiko rero he. Inde na omogoko omonene sana, mbuya mono yonsi mbasabere, moitore omoyo goyio bene tari Enock kwabatora omoyo mogendire buya bene, mobe na obwamo buya obene, mbuya mono ase rituko ria rero.
Malina gane ndabikiwe Mwalimu Samson Chacha, ni mzee wa kanisa la Maranatha Kumatutura. Katika miezi michache ambayo imepita, tumekuwa na wazo la kutafuta namna ya tunaweza zawadisha watu angalau wapate malazi. Tuko na watoto wengi pale ambao tunasaidia, wengine ni yatima na wazazi wengine ni wajane. Sasa tunajaribu kutembea na kutafuta wale ambao wako kiwango cha chini kabisa ambazo tunaweza tukawainua kwa kimaisha. Na tukafika katika boma hili, tukakuta kwamba mama ako na watoto zaidi ya 6 na wanalala nyumba moja na hawana kitu chochote katika hiyo nyumba. So tukaamua zawadi yetu kama Christmas na ndani ya kanisa tunaweza tukafanya ni kuwasaidia angalau wapate malazi. Tuko na program ya kuwajengea watu hao, tulikuwa tumejenga nyumba 4 na zimekamilika. 2 tukawa tumelemewa. Tukakutana na Mheshimiwa Kibiriti ambaye ni rafiki yetu sana kwa muda mrefu, tukazungumza na yeye, akahiari kutushika mkono kwa mradi ambao tunafanya kuhakikisha kwamba wazazi wetu wanapata angalau malazi ya kulala.
Na akakubali kushirikiana pamoja na sisi ili kutushika mkono kuweza kuezeka nyumba hii. Na siku ya leo nimefurahi maana ndugu yetu ametimiza ahadi yake, na leo tuko na yeye hapa, tumeleta mabati kuhakikisha kwamba mama yetu siku nyingine tena hatalala watoto saba wote ndani ya nyumba moja na yeye, na pamoja na hiyo pamoja pia na ng'ombe inalala humo humo ndani. Ilikuwa ni jambo ya huzuni tuliposikia kama kanisa, tukaamua lazima tufanye jambo. Na ndio maana leo tumeamua kufika hapa tukiwa na ndugu yetu Kibiriti, ametusaidia kutuletea mabati ambayo yatatuwezesha kumwezekea nyumba. Naamini sasa mama atapata malazi mazuri na watoto watakaa kwa sehemu nzuri, watapata sehemu ya kutulia.
Jina yangu natambulika kama Kibiriti. Na kwanza niwashukuru kwa kufika na kuangazia hili suala. Ni ukweli nimekuwa na miradi mingi sana. Baada tumetafuta uongozi hapa kwenye hili eneo, tulikuwa tunatamani sana iwapo tungeweza kushinda, tutumie ile nafasi ya ule uongozi na zile nguvu mmetupatia ili kuweza kusaidia watu wetu ambao wako chini kimasomo, wako chini kwa njia yoyote ile. Ilipoenda vile kulipoenda, tulikaa chini, mimi nikasema si maneno ya siasa kwa sababu uongozi upo ndani yangu. Nilianza mradi huu wa kujengea nyumba watu wetu, nyumba pia na kukubasagalichi ng'ombe, abantu wetu ambao hawajiwezi. Tukaanza kibinafsi, ukiwa nimelima kidogo mahindi yangu ile nimefuna, ninaweza kutoa kidogo na kusaidia wananchi. Tunatoa kwa mfuko yetu, sio shirika, si kitu chochote. Hiyo ni kitu tulikaa chini na mke wangu na wafuasi wangu tukaanza. Wakati nimekuja kwa Matutura nilikutana na mzee wa kanisa, akanieleza pia ako tayari tufanye kazi kwa pamoja, na nikajumuika kwa hii kuhakikisha mama ameweza kupata nyumba, na si yeye tu, tumefikisha hii itakuwa nyumba yetu ya 12. Ni ile tulikuwa tumejiweka kando kidogo ya 12 kwenye eneo la Kuria East, na tunaendelea, hatusimami na hatuifanyi kwa ajili ya siasa, tunaifanya kwa ajili ya ule moyo wa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Mimi mwenyewe nimelelewa mazingira kama haya, nilala kwa nyumba ya nyasi, nikiwa nalala chini kwa ile ngozi ya ng'ombe, na Mungu aliponibariki niliamua kwa uwezo wangu kule ninaweza niweze kukuza moja, wawili, watatu waweze kuishi maisha mazuri. Tunaendelea na tutazidi kuendelea. Kuna mikakati tumeiweka. Tuna malengo kwamba kila mwezi tunajenga nyumba moja mbili, na mwaka huu wa 2024 tunaenda kuwaita marafiki wetu, wale tunajua ni marafiki, wale wanajua Wakuria wanateseka, watu wanaishi vibaya. Hata si Kuria peke yake, tuweze kuguza watu tofauti tofauti, ili hiyo ni njia moja ya kumwabudu Mungu. Hiyo ndio malengo yetu. Hatuyafanyi kwa ajili ya siasa. Siasa iliisha. Unajua wanasiasa wanakuja dakika zile za kuchaguliwa. Ikifika mwaka 2026, 2027 utawaona wakikuja kuomba kura. Though tunajua kwa sababu tunatamani watu wetu wa Kuria East waweze kupata uongozi mzuri, na tunaamini Mungu wetu anaelewa moyo wetu, na kama atakubali na tupatie pia uongozi wakati itakapofika, sisi hatutasimama hapa, tutaendelea kukuza maisha ya watu wetu. Leo hii mumeona vile huyu mama anakaa, hana sehemu ya kulala, analala na ng'ombe ndani, watoto 7, hana hata godoro. Na nikitoka hapa nitaenda nimuongeleshe mke wangu ambaye pia anawapenda, tuweze kuona pia kama anaweza letea mama godoro apate sehemu ya kulala, at least sehemu nzuri. Hiyo ndio malengo yetu. Tunaifanya kwa sababu Ni njia ya kumwabudu Mungu. Hatuna